Kanisani. Na leo nina umuhimu wa kufundisha hapo vizuri kwa sababu ni wengi wameondoka na laana. Amen, amen. Wengi wameondoka na laana kwenye sadaka. Mimi Bwana, mfumo nilioweka kwa kanisani kwangu, nimeshawahi kumtenga mshirika miezi 6 kisa afanye kazi. Mume wake alikuwa dereva. Mimi kanisa nao lichunga. Amen. Sitaki Mkristo saa 4 asubuhi kavaa suruali nyeusi, shati jeupe, tai nyekundu, alafu anasaka nyoka pale chini ameivaa. Dada, nimeonyeshwa. Umeonyeshwa nini? Baba, nimeonyeshwa. Umeonyeshwa nini? Mimi nataka mshirika kafanye kazi, nenda kwenye mawindo, kaandae chakula kitamu, uje kwangu mchungaji wako nile nikubariki. Nimekwambia hapa mjini shikamoo, makelele, heshima, mpunga. Na vyakula vinavyomfanya mchungaji achilie baraka vipo kwenye Biblia. Usipate shida leo, nitakufundisha jioni na kipindi kingine. Tuko pamoja? Vyakula vinavyofanya huyu akutamkie baraka vipo kwenye Biblia. Mmoja tu nikupe mfano, jioni tutaongea vingine. Tuko pamoja? Yesu alikuwepo nyikani anahubiri siku 3. Watu hawali chakula ndani ya siku hizo 3, wanasikiza mafundisho. Tuko pamoja? Mwisho wanafunzi wakamwambiaje? Mzee, watu hao waruhusu waende kwa sababu watazimia njiani, maana wana siku 3 ubao unachonga. Yesu akasema wapeni nyinyi chakula. Tuko pamoja? Mzee, hapa kuna visamaki viwili, mikate vitatu tu, haviwezi kutosha umati wa watu hii. Yesu akasema wapitisheni. Walivyokaa chini, Yesu akanyanyua mikono yake. Sababu najua unanisikia. Kwa ajili ya watu hao shusha mzigo. Vitu gani vilishuka pale? Eti kuna ugali ulishuka? Kuna figiri? Kuna mchicha? Ilishuka mikate na samaki. Kwa nini samaki? Kwa nini samaki? Mtoto akizaliwa mchanga, mtoto mchanga akizaliwa, tunamtengenezea uji wa lishe. Tuko pamoja? Tukishatengeneza ule uji wa lishe, huwa tunaweka na dagaa. Kwa nini watoto wadogo tunapotengenezea lishe tunawawekea na dagaa? Dagaa, mtu anayekula dagaa IQ yake inakuwa kubwa, uwezo wake wa kufikiri unakuwa mkubwa. Ndio maana Yesu aliposema Baba shusha, ilishuka mikate, walishuka na samaki. Hakukuwa na mchicha, hakukuwa na figiri, hakukuwa na hiyo takataka ya mlenda, si matembele, haikuwa hiyo kitu. Kwa hiyo hata mimi ukitaka nikutamkie baraka, lazima ulete hivyo. Haleluya, haleluya, haleluya. Lakini nikuongeze, nimalizie hapo. Nikuongeze 1:26-28 kitabu cha Mwanzo. Biblia inasema Mungu akamfanya mwanadamu, sio? Alipomfanya mwanadamu akasema ataenda atatawala, si ndio? Baadaye akasema akawabarikia, akawapa samaki wakagonge, akawapa na ndege kuku, kuku, bata wakagonge. Wakishakula ndio watoe baraka. Hatutoaji baraka kwa matembele. Mimi ukiniletea matembele siwezi kukubariki. Nilikuwa na mshirika mmoja, mama mmoja. Amen. Akaleta siku moja tembele. Mimi ni mchungaji wa hivi. Kaambia mama, samahani hapa mimi sijafunga sungura wala nini. Ka change motion. Badilisha kitu leta afu nitakubariki. Kenda akatafuta kitimoto nusu akaleta. Nikamwombea kupitia ile kitimoto nusu. Mungu akafanya, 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 akafanya. Mungu akamzidisha. Hey, akatengeneza vitu vya asili akapeleka Ulaya. Mungu akamtokea akapata milioni 200. Ndio huyo kununulia mimi Noa ya kwanza. Amen. Haleluya. Haleluya. Ndio nikapata kanoa ka kwanza. Kupitia huyo huyo aliyeleta kitimoto nusu. Bwana niletea matembele, umesikia mimi sungura. Bwana asifiwe sana. Halo, hebu hii mambo ya baraka na laana nikufundishe jioni. Tusimame.